Our midweek service. My name is Reverend John Kavita from Athi River, a church known as Upendo Worship Centre. We are doing this because of what is happening global, because of the global fear. And today, being on a Wednesday, we normally do midweek service, and so I welcome everyone to our message today that we may be blessed together. So we're going to read in the book of Second Corinthians chapter 11 verse 16 to 33. And so my subject is suffering, and my theme will be, why do Christians suffer? Nimechagua tuongee jambo hili kwa sababu there's a lot of suffering today in the world. Mwenye unanisikiliza leo, katika jina la Yesu Kristo, ninataka kukuletea ujumbe huu, kwa nini Wakristo tunateseka? Kwa sababu wakati huu ninajua watu wameteseka, tumepitia magumu. Above all is the fear for corona, leave alone the disease it is. The fear is tormenting people in this world. And so people and Christians majorly are suffering. And so that is why I have decided that the Lord has spoken to me that I bring to you this sermon. Why do Christians suffer? So let us go into the Bible reading together in the book of Second Corinthians chapter 16, verses 16 to 33. Let me read. I repeat, let no one take me for a fool, but if you do, then tolerate me just as you would as a fool, so that I may do a little boasting in this self-confidence. Boasting, I am not talking as the Lord would, but as a fool. Since many are boasting the way the world does, I too will boast. You gladly put up with the fools, since you are so wise. In fact, you even put up with anyone who enslaves you or exploits you or takes advantage of you or puts you airs or slaps you in the face. To my shame, I admit that we were too weak for that. Whatever anyone else dares to boast about, I am speaking as a fool, I also dare to boast about. Are they the Hebrews? So am I. Are they Israelites? So am I. Are they Abraham's descendants? So am I. Are they servants of Christ? I am out of my mind to talk like this. I am more. I have worked much harder, been in prison more frequently, been flogged more severely, and been exposed to death again and again. 5 times I received from the Jews the 40 lashes minus one. 3 times I was beaten with rods. Once I was pelted with stones. 3 times I was shipwrecked. I spent a night and a day in the open sea. I have been constantly on the move. I have been in danger from rivers, in danger from bandits, in danger from my fellow Jews, in danger from Gentiles, in danger in the city, in danger in the country, in danger at sea, and in danger from false believers. I have labored and toiled, and I have often gone without sleep. I have known hunger and thirst, and have often gone without food. I have been cold and naked. Beside everything else, I face daily pressure of my concern for all the churches. Who is weak, and I do not feel weak? Who is led into sin, and I do not inwardly burn? If I must boast, I will boast of the things that show my weakness. The God and Father of the Lord Jesus, who is to be praised forever, knows that I am not lying. In Damascus, the governor under King Aretas held the city of the Damascus guarded in order to arrest me. But I was lowered in a basket from a window in the wall and slipped through his hands. So, men of God, I want to do some introduction to this book of Corinthians. The book of Corinthians, First and Second Corinthians are Pauline epistles. They were written by Paul. And The Church of Corinth, as we know, was a controversial church. Ilikuwa ni kanisa tata, walikuwa wanafanya mambo ajabu ajabu. Watu wa Mungu, wakati huu Paulo anawaandikia akiwaonyesha jinsi ya mateso, wavumilie mateso, maana anawapa mfano na yeye anawaambia kwamba aliteseka sana. Paulo alikutana na mazito, anawaelezea kwamba siku moja ama siku tatu, mara tatu aliharibikiwa na meli on the sea, he was shipwrecked. Aligongwa na mawe three times. Wakati mwingine alipigwa viboko 39 minus, I mean 40 minus 1, that is 39. Why is Paul saying 39, I mean 40 minus 1 and not 39? Because in the Jewish culture, mtu akifanya makosa, makosa ile kubwa, angepewa viboko 40. But this time Paul is showing us he was given the maximum minus 1. Maana the Jewish culture said mtu akipigwa viboko 40 anaweza, ama zaidi ya 40 anaweza kufa. And so, men of God, Paul is giving us the picture of his suffering. He's telling us above all, his suffering, he's got that inner suffering because of the church. Watu wa Mungu, leo nataka tuangalie kwa nini Wakristo huteseka. Kwa sababu mateso ni kwa wote, walio Wakristo na wasio Wakristo, waliookoka na wasiookoka. Mateso ni ya wazungu pia na Waafrika tunateseka. Mateso ya matajiri pia na maskini, hakuna mtu asiyeteseka. Watu wa Mungu, hayo nilikuwa ninajiuliza kwa nini mtu Mkristo anaomba kazi miaka mingi apate kazi, wakati huo anakula vibaya, anakula mahindi chemusha. At that time huyu mtu anakula chemusha ya greens, lakini akipata kazi anakula. Within 3 years Mkristo unaenda hospitali, unaambiwa ili uweze kusurvive sasa achana na mafuta, anza kula chakula ambacho hakina mafuta, unarudishwa nyuma pale. Mkristo anabarikiwa na gari baada ya kuomba wakati mrefu, na akibarikiwa na gari akiendesha miaka 3, anaenda hospitalini, anaambiwa wewe ukitaka kuishi kuanzia sasa huwa unatembea kilomita 2 per day so that you may survive. Why is it that Christians suffer, men of God? So suffering is in all. Many people suffered greatly. Kuna watu katika Biblia ambao waliteseka sana sana sana. Kuna watu pia katika historia ambao pia waliteseka mno, lakini nilikuwa nataka tuangalie sababu, kwa sababu kuna sababu nyingi kwa nini Wakristo huteseka. There are many reasons why Christians suffer. Lakini nilikuwa nataka tuangalie only three reasons for today. So number one, Christians suffer because we are in the world of sin. Tuko katika ulimwengu wa giza, tuko katika ulimwengu wa dhambi. After Adam and Eve sinned, the world was under curse. You see, Biblia inasema dunia ililaaniwa na ikaambiwa isizae tena, isilete uzao tena kwa mwanadamu. Dunia hii tunayoishi ni dunia ya dhambi, na ndiyo sababu Wakristo wanateseka mahali mara mara. Hapa si kwetu, tuko ugenini, tuko ugenini katika dunia ya dhambi. Kumbuka tunaenda mbinguni, na ndiyo sababu Wakristo wanateseka. Paulo aliteseka regardless of his powerful anointing. Kumbuka, Paul was a powerful man, a powerful apostle of the Lord. Lakini hata hivyo aliteseka sana katika dunia hii. Ndio unaona akiambia kanisa limwombee katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 3, anaomba kanisa limwombee. You can imagine a powerful man like Paul, jamaa ambaye alikuwa anaombea watu wanapona, jamaa ambaye alikuwa anashika kiwete na anatembea, jamaa ambaye Those days, if you read the word well, kama wewe ni msomi wa Biblia, utakuta kwamba kuna wakati watu walikuwa wanatamani kivuli chake, his image, akiwa na Petro, wakipita iwaguze tu, na ikiwaguza walikuwa wanapona. Kuna wakati mwingine alikuwa anaombea vitambaa, na vitambaa ukiguza hicho kitambaa shida zako zinaisha. Imagine that powerful man anaambia kanisa, "Muniombee." At some time he's still saying that I had thorn in my flesh. I pleaded with the Lord three times. And the Lord told me, "May my grace be sufficient to you." So watu wa Mungu, Paulo hata hivyo aliteseka kwa sababu gani? Alikuwa katika hii dunia. Yesu pia alipita katika hii dunia na akateseka. We are in the world of sin, and that is why we are suffering. I have come to encourage you, men of God, that we are suffering just for a moment and we will be out of this world of sin. Second Corinthians chapter 4 and verse 4, the Bible says that the devil is the god of this world. The God of this age is the God of this world and the God of this age. And that is why we are suffering. Kwa sababu tunaishi dunia ya shetani, tunaishi dunia ya dhambi. Ndiyo sababu Wakristo tunateseka. Revelation chapter 22 and verse 15. Biblia inasema maana njiani kuna wachawi, katika njia kuna wauaji, kuna wezi, there are dogs, there are lions katika dunia hii, kwa sababu sisi, maana sisi we are all sojourners, we are passing by. Na katika dunia hii tunaambiwa ina haya mambo mabaya yote, na ndiyo sababu Wakristo tunateseka katika dunia hii ya dhambi. I have come to bring a solution to you. The Bible says that Jesus is the answer to all this suffering. When you read in the book of Luke, Luke chapter 1 and verse 37, the Bible says, "For nothing is impossible with the Lord." Kwa kuwa kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana. Kwa hivyo Yesu ndiye dawa ya dhambi, alionyeshwa msalabani ili aondoe dhambi, na hivyo pia ndiye dawa ya shida hizi. Nataka kuongea na wewe uliye hapo na unateseka, unateseka kwa sababu ya wachawi, unateseka kwa sababu ya waganga, majini yanakutesa, magonjwa yanakutesa. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kabla hatujamaliza kipindi hiki, kabla hujamaliza kukisikiza, kwamba Mungu atakuponya katika jina la Yesu Kristo. Wakati nitapeana namba yangu ya simu, ikiwa unataka unaweza kunipigia. I can pray with you through the phone, maana haturuhusiwi sasa kufikiana. I can pray with you through the phone, na ninajua Bwana atakuponya, because hii dunia Yesu alileta jibu wakati alikufa msalabani, akasema imekwisha. Tumepewa suluhisho, we have an answer. Hallelujah. So, men of God, number two, Christians suffer as a result of reaping. Wakristo wanateseka kama njia moja ya kuvuna. Biblia inasema in the book of Galatians chapter 6 and verse 6 and 7. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, maana chochote mwanadamu apandacho ndicho atakachovuna. Nimekuja kukuambia Mkristo kwamba wengine wanateseka kwa sababu ni mavuno, wanavuna walichopanda. Nataka kukuambia katika ulimwengu huu, unapotenda watu mema, unapotenda watu mabaya, unapanda, na wakati utafika utavuna. Mkristo, utavuna. Watu wengine wanafanya mabaya wakidhani wamejificha, lakini wakati utafika uvune ulichopanda. Nataka kuongea na Mkristo ule unayenisikiza ambaye unatesa watu wa Mungu kwa sababu wewe ni kiongozi katika kanisa, unatesa watu kanisani, unatesa wanarika, unaongelelea wanarika vibaya. Kumbuka una watoto, siku moja unachopanda utakivuna. Badala ya kuangalia watu kanisani na kuwatunza vizuri, na mtu akikosa unamuita kwa upole, unamuonya kwa upole, wakati unawatesa, kumbuka unapanda, na wakati utafika uvune. Let me tell you, This message of sowing and reaping is true and practical in this world. May the Lord guide us. May the Lord help you. Ili kwamba usije ukavuna mambo mabaya unayoyapanda. Kwa hivyo sasa uanze kupanda mema, lakini kama umerealize makosa uliyofanya, ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusamehe, Mungu akuponye katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho nataka tuongee juu ya matayarisho. Sometimes it's a preparation for a higher glory. When you read in the same book of Galatians chapter 6 and verse 9, the Bible says, "Let us not become weary in doing good, for the proper time we will reap a harvest if we do not give up." Kwa hivyo wakati utafika, ni matayarisho, na matayarisho yakimalizika utapewa unacho amani ulichokuwa unatayarishiwa. There's a word ambayo inatumika sana na wahubiri ambayo inasema, and this is very true, men of God, that we shall, I mean, there can't be testimony without tests. So ili uwe na ushuhuda lazima ulipitia mazito, na wakati huu nataka kuambia ni ushuhuda huenda unatengenezewa, ni mema huenda unatayarishiwa, ndio sababu unapitia mazito unayoyapitia. Mtu wa Mungu, nimekuja kukuambia kwamba unatayarishiwa, wakati mmoja utapata hicho unachotayarishiwa. Sometimes back I told the church that if you want to jump high, if you want to jump high, and you must spring, I mean, you must go down so that you may spring well. Yani, if you want to go high, you must go down and then you jump so that you may go high. So you might be in the process of going down so that you may spring up. Huenda wakati unapitia hayo mazito ni matayarisho unatayarishiwa ili Mungu akuinue. Ninaomba katika jina la Yesu, mazito unayopitia sasa yawe ni matayarisho, and I am feeling deep in my heart that matayarisho yamekwisha. Sasa unaenda kupokea kile Mungu alichokutayarishia, unaenda kukipokea katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Men of God, James chapter 1 and verse 2 to 4 says, "Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of mankind, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything." Sometimes you are prepared, you are getting preparations. Ni matayarisho unayotayarishiwa so that you may be mature and complete. Hallelujah. Unajua, unaposoma katika kitabu cha Wagalatia chapter 4 and verse 1, Biblia inasema if one, I mean, if kama mtu anangojea, what do we call it? I mean, if you are waiting for inheritance, yes, that is it. If you are waiting for inheritance and then you are young, especially in Kenya, you do not have an ID, then you are no better than a slave. You are as equal as a slave. Though uko na mali imewekwa, lakini kwa sababu hujafikia umri. Ha, watu wa mwingine, mateso mengine tunateseka kwa sababu hatujafikia umri. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ili ukomae kiroho, ufikie umri. Labda unaomba Mungu akupe gari, lakini Mungu anaangalia, nikikupa gari utakuwa na kiburi, utakuwa unavutia watu vumbi, utakuwa unapigia watu matope. Basi Mungu anasema wacha nikungojee ili kwanza ukomae komae. Hallelujah. So men of God, today as we wind up, Matthew chapter 5 and verse 11 to 12. The Bible says, "Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. In the same way, they persecuted the prophets who were before." Watu wa Mungu, mateso mengine tunapoteseka kwa sababu ya Injili, tujue kwamba tunangojea matayarisho.
Ni matayarisho tunatayarishiwa, tunangojea baraka nyingi mbinguni. Ninataka kukuambia mtu wa Mungu uliye hapo unanisikiza, wherever you are listening me from, nimekuja kukuambia kwa jina la Yesu Kristo kwamba hii dunia ikiisha, mbinguni tutafutwa machozi, na kama hukupitia mateso, mbinguni utafutwa nini? Kwa hivyo ni matayarisho ya baraka zilizo juu sana. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ili Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji mpendwa, ninaomba katika jina la Yesu Bwana akutembelee mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalibariki jina lako na kuliinua. Tunakutukuza kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako. Pokea sifa kwa ajili ya neno ambalo umelileta kwetu. Na ninaomba kwako katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ya msikilizaji anayenitazama sasa, ili Baba ukakutane na mahitaji yake. Sijui anapitia gani mazito, lakini ninaomba nguvu zako zishuke pale alipo sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu zako zimguze na zimponye na mateso haya katika jina la Yesu. Kuwa nasi mwana wa Mungu na utuinue. Tunakupenda. Ponya nchi yetu ya Kenya na maradhi haya ambayo yameingia. Baba, neema yako ishukie kila mpendwa. Tunakataa korona katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninajua mwana wa Mungu utatupa ushindi juu ya janga hili ambalo hata limesimamisha ibada zako katika jina la Yesu. Neema yako mwana wa Mungu itushukie na utubariki. Pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen.
Three, sawa.
For prayers you can use the given number. Unaweza tumia hiyo nambari kwa ajili ya maombi, na kama uko na fungu la kumi, kama uko na shukran, kama uko na sadaka ama matoleo mengine kusupport huduma hii, unaweza tumia pia hiyo namba iko hapo juu, na Mungu atakubariki. Ni kweli huwa tunasema kwamba kila jambo huwa na mpango wake. Hiyo ni Biblia katika kitabu cha Rumi, Warumi chapter 8, that everything happens for good. Jambo janga ili ambalo limeingia, mimi ninajua baadaye kwamba litaleta mema katika maisha yetu. Kwa hivyo ndani ya moyo wangu ninasikia kwamba kanisa litapata a great revival after this thing, especially the Church of Kenya and especially Upendo Worship Centre. Ninaomba kwa jina la Yesu, na vile ninasikia baada ya janga hili tutapokea a very great revival move in our church. Na ninaomba uendelee na kusikiliza jumbe zetu kupitia online Facebook, Twitter na pia YouTube, na tutakuwa tunaziweka pale na Instagram pia. Na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba uendelee na kuangalia kila wakati, kwa sababu tutaziweka nyingi ili kwamba uweze kubarikiwa. Asante.